Kwamba mimi nimerudisha nini kwake yeye ambaye alikuja kudhihirisha upendo wake kwa kumfunua Kristo Yesu ili aufunue upendo wake kwangu. Kama huo upendo wake ambao sasa yeye ni upendo akanisamehe mimi. Tena unashangaa unakuta kwamba mtu alikuwa na dhambi sana, tuseme kama vile Mariam Magdalena. Niseme kwa kihistoria ya kibiblia kwa wakati huo sasa. Alikuwa yeye ndo alikuwa na dhambi nyingi sana, ndo walimuona hivyo. Mpaka wakamshangaa Yesu anakaaje na yeye karibu, kwa sababu hivi hamjui huyu mwanamke ni nani, mpaka anakubali na mpaka mafuta na nini. Lakini Yesu aliwaambia kwamba jamani, huyu anatenda kwenye kile kiwango cha kusamehewa kwake, kwamba ule upendo ambao ulidhihirishwa kwake, return yake ameweka kiwango ambacho kinalingana na kile alichokipokea. Sasa mimi na wewe katika dhambi, nikasema kwamba unakuta kuna mtu mwingine amesamehewa sana, yani alikuwa ni mbaya sana, ndio nikatoa mfano wa Mariam Magdalena. Alafu eti mtu huyu ameshaokoka sasa, anaanza kutembea, utafikiri kama ajui hata kama alikuwa wapi, ashasahau alitoka wapi. Anaanza kwamba yeye sasa anakuwa kama vile sijui ndio kitu gani, anaanza kuharibu na watu wengine, anakuwa yeye hata kusamehe hawezi, yeye ndio mchonganishi, yeye ndio mfitini, yeye ndio hivi. Amesahau kwamba alisamehewa sana. Yeye ndio anaona makosa ya wengine, anasahau kwamba yeye ya kwake alionekana na Yesu akamsamehe sana, ambaye hapashi kuona hata makosa ya huyo mtu. Unaweza ukapewa kuyaona makosa ya mtu ili umsaidie. Hakuna dhambi katika kuyaona makosa ya mtu, lakini unapoyaona makosa ya mtu, unambebaje huyo mtu? Unamuonaje huyo mtu? Unamweka katika fungu gani? Ama ndio unaanza sasa kwenda kusema kufanya hivi, kufanya hivi na kusema kwamba ataniambia nini huyu? Kwanza hata kiroho ala sio rohoni sana. Ala, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tunamuona yule Mariam Magdalena, yeye alisamehewa sana. Alipokaa akasema hapana, kwa thamani ya kile ambacho nimekipokea kwa Kristo, mimi natakiwa niangalie ni nini ambacho ni cha thamani kwangu na mimi nikakifanya kwake. Yaani sasa anarudisha upendo wake kwa Kristo. Kwa hiyo akaangalia akasema, si ndo marashi haya wanaume walikuwa wananifuata nayo. Nilikuwa nikijipaka haya nikinukia watu, wanaume wananifuata. Nilikuwa nikienda kujiuza napata pesa kwa sababu ya marashi haya, ama ndio niliyanunua ya gharama kubwa. Akasema haya haya ambaye kwangu mimi niliyaona ni ya thamani, ndio nitapeleka thamani hiyo kwake, kwa ile thamani ambaye yeye aliionyesha ya msamaha kwangu, ya upendo ambao nimepokea mimi kitu ambacho sikustahili. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaona kwamba hapa Mungu anapotazama, anatazama na anataka aone mwili wa Kristo, ndio anataka yeye auone. Ndio maana tuko makini sana, kila tukijifunza tuna refer back kwa wale wanafunzi wake Yesu. Tunamuona wakati wakiwa na Yesu pale kabla hawajasimama walikuwa wanaoneana wivu. Unakuta wengine wanajisogeza sogeza, wengine hivi, wengine hivi. Yaani kulikuwa na hali ya kibinadamu. Lakini walipomalizana na Yesu wakapata ile nguvu, walipoingia kazini walisimama kwa moyo mmoja, kwa nia moja, kwa kusudi moja, na wakafanya kila kitu pamoja. Kwa hiyo wao walienda sasa, wakaenda wakadhihirisha ule upendo ambaye waliupokea kutoka kwa Kristo, na kwa kile kiwango ambacho Kristo alijifunua kwao, walipata nafasi nzuri sana ya kupokea kutoka kwa Kristo mwenyewe. Kwa hiyo katika kile kiwango ambacho Kristo alijifunua kwao, wao nao wakaachilia kwa kiwango kile kile. Kwa hiyo wakasimama wakafanya. Sasa mimi na wewe ni kwa kiwango gani ambacho Kristo Yesu amedhihirisha upendo wa Mungu kwangu mimi? Hata leo mimi sasa ndio huyu Helena. Alafu unakuta mtu huyo huyo anampa Mungu nafasi ya mwisho. Vitu vingine vyote anavipatia nafasi ya kwanza. Jamani, sisi tumefundishwa leo. Hivi mbona sasa Mungu si tumeambiwa kila mtu ana invest kwenye choo. Yaani akiba yake yote anaimalizia wapi? Chooni. Alafu Mungu anamweka mwisho, kumbe kule kwa Mungu ndio ilikuwa investment ya kwanza. Kwamba kila kitu changu lazima nione kwamba katika hili kuna investment yangu katika ufalme. Katika hili kuna investment yangu katika ufalme. Lakini unakuta Mungu anapewa nafasi ya mwisho kabisa. Tena ile kama vile anaambua tena nimekuonea huruma tu kwa sababu nina nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anamfanya Mungu kama hakustahili kupokea hata hicho anachompa. Kwa hiyo ndio maana ikifika wakati Akasemeshwa mtu huyo kwamba hivi unavyofanya ni vibaya, anasema tena msinibabaishe, sio nini nini nini, kama makanisa yako mengi, kama sio nini na nini na nini, kama mtumishi yuko mengi. Yaani kama vile anamwambia Mungu kwamba una bahati, nimekupa hata na hiki kidogo ambacho ninakupa. Kwa hiyo usinisemeshe semeshe sana na uniache tu mimi nifanye ninavyoweza, nifanye ninavyojua, wewe pokea ninachokupa. Hivi kweli angefanya hivyo kwetu, kuna mtu angesimama? Hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona kwamba ile gharama ambayo alianza kuijenga tangu kule mwanzo mpaka anakuja kufika Kristo Yesu anakuja, ilikuwa ni investment kubwa sana kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya huyu mtu mmoja tu ambaye leo anajifanya yeye ndio mkubwa na anajua na anaweza akampangia Mungu. Mungu atusaidie kwamba damu ya Yesu imetuvusha kwenye mipaka ya upendo, kwamba imefunua upendo wa Mungu na akafanya kwa kutumia ama kwa kumtumia Kristo Yesu aweze kudhihirisha ule upendo wake kwa mwanadamu. Upendo usiokuwa na mipaka iwayo yoyote, upendo ambao usioweza kuhesabu kitu chochote. Mwanadamu kama mwanadamu, ukimkosea ama umechukua kitu chake ukachelewa kurudisha, kesho ukaja ukaomba, atakwambia nakuomba usicheleweshe kama wakati ule. Lazima atakupa. Sana sana anaweza akanyamaza. Ukija kuomba tena atakwambia alo, naomba. Maana wewe una tabia ambayo sio nzuri. Ataanza kukusemesha una tabia ambayo ni si nzuri. Mara ya kwanza nimekupa, umeenda ukachelewa kurudisha. Mara ya pili hukurudisha mpaka nimekuja mwenyewe kufata. Sasa hii mara ya tatu nakupa onyo. Jamani, tangu tumeokoka mpaka leo twaenda kwenye msamaha. Kuna siku Mungu alitupa onyo? Kuna mtu alishapewaga onyo hapa? Hamna. Kwamba wewe unakuja kila siku na msamaha, nakupa onyo. Usirudi hapa tena na msamaha. Kuomba msamaha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni upendo uliovuka mipaka ambayo ni mambo ya ajabu kabisa haya ambaye Kristo Yesu alikuja kuyafunua. Kwa maana sasa mimi nimefanywa kuwa mtu mpya, na sio kuwa mpya tu, nimefanywa kuwa mtu mmoja ndani ya nafsi yake, kwamba nakaa ndani yake. Kwa hiyo akaifanya amani kwangu, kwa sababu yeye ndiyo huyo amani. Amen. Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani. Pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Alikuja kuhubiri amani. Alihubiri amani kwa sababu kama kuna amri mpya aliyosema nimewapatia, si nyingine isipokuwa ya upendo. Alisema amri mpya nawapa ni hii, pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Alikuwa anasema hivyo, yani hiyo niseme kwamba kama yani ndio msingi, niseme ndio msingi wa zile amri zake 10 zote ambazo alitoa kule kwa kina Musa. Kwa sababu mimi nikimpenda ndugu yangu, sinajua sitamkosea. Kwanza kabisa nikimpenda Mungu kwa kumtii, nitafanya siku yake, nitatimiza wajibu wangu kwake, nitamtambua yeye ni nani kwangu, kwa hiyo nitaishi kwa kanuni zake. Kwa hiyo zile amri zilizowekwa zinazomuhusu Mungu nitaweza kuzitimiza. Na pia nikimpenda ndugu yangu, sitaweza kumuibia, sitaweza kumfanyia vibaya, sitaweza kumsengenya. Si tunajua kusengenya ni kuua. Na mengine na mengine na mengine. Sitaweza. Sitamuonea wivu kwa jinsi gani Mungu anambariki. Sitamuonea wivu kwa jinsi gani Mungu anamuinua. Sitamuonea wivu. Kwa hiyo sasa, kwa sababu gani? Kwa sababu nampenda. Na sasa kinachosababisha sasa ndio tuweze kuona tunaishi kama tulivyo sisi tuliookoka ni kwa sababu upendo huo sasa haujadhihirika ndani yetu. Huo upendo haujaonekana ndani yetu. Huo upendo aidha umesahaulika kwetu. Kwa hiyo kwa sababu hatuukumbuki tena na hatuujui, ndio maana kila mmoja ameingia kwenye pori lake, anafanya anachojua. Huyu atakuwa na hivi na huyu atakuwa na hivi na huyu atakuwa na hivi. Kwa hiyo ndio tunaona kabisa ndani sasa ya makanisa hatuna kazi nyingine isipokuwa ni kesi za usuluhishi ambazo sisi ndani ya kanisa tulitakiwa kuipeleka nuru kwa wengine ili wale wengine waweze nao kumjua Kristo. Lakini nitaipelekaje nuru wakati sisi humu ndani bado tumeshikiliwa, yani ndani ya Kristo? Sasa nazungumza habari ya kanisa lote ndani ya Kristo. Wakati ndani sisi ambaye tumekaa bado kuna tunashutumiana, bado tunanungunikiana, bado tuna hivyo mambo mengi mengi tu ambayo yasiyofaa. Lakini lazima niweze kuelewa kwamba Yeye alituletea amani ama alitupa hiyo amani. Amani aliyotuwekea sisi sasa ni kwamba yeye aliutoa moyo wake sasa. Aliuachilia moyo wake akauweka kwangu. Kwa sababu ule moyo wake sasa ukikaa ndani yangu mimi, upendo wa Mungu utakaa ndani yangu. Upendo wa Mungu ukikaa ndani yangu, kusamehe nitasamehe. Hata kabla sijaombwa msamaha, mimi nitasamehe. Kabla sijaomba msamaha, nitakuwa tayari nimeshaachilia. Lakini leo unakuta neema Mungu itosha kwa sababu ya hali ambazo tulizonazo. Lakini natuelewe hiyo kwamba yeye aliachilia amani kwetu kwa sababu yeye ndiyo huyo amani, na kwa sababu yeye ndiyo huyo amani, ametoa sehemu ya roho yake akaiweka ndani yetu ili tuweze sasa, ama ituwezeshe sisi kuweza kuyafanya yale ambayo tumekuwa hatuwezi. Kibinadamu kusamehe hatuwezi, lakini moyo wa Kristo, roho ya Kristo ikikaa ndani yako, yani roho wa Kristo akikaa ndani yako, utaweza. Kufanya mema siwezi, lakini roho ya Kristo akikaa ndani yangu nitaweza. Kumtii Mungu siwezi, lakini roho ya Kristo akikaa ndani yangu nitaweza, kwa sababu yeye ataniwezesha. Ndio maana Wafilipi anasema kwamba nayaweza mambo yote kwake yeye anitiaye nini? Nguvu, kwa sababu roho wake anapokuwa ndani yangu ndio anaonipa mimi nguvu za kuyaweza hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona kazi ambayo Kristo alikuja kufanya. Anasema mstari wa 19, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nyote mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Sasa haya maneno yote hapa yanazungumza wakati upendo yatafanyika na kutimia, wakati upendo ndio umesimama na kutawala, kwa sababu upendo ndio utakaojenga hili jengo. Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la wapi? La pembeni. Anasema mstari wa 21 ya kwamba katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Kwamba jengo lake linaungamanishwa si na mimi na wewe, isipokuwa kama roho wake atakaa ndani yangu, sasa ndio ataunganisha, anatuunganisha sasa tunakuwa kitu hiki kimoja, tunazungumza lugha hii moja, na tunakuwa tumefungwa pamoja katika ule upendo wake Kristo, ambaye katika hii Waefeso hii nafikiri ni sura ya 4, Waefeso, yes, Waefeso sura ya 4 ndio anasema sura ya 3. No, ni sura, wacha nianze sura ya 4 mstari wa kwanza. Anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Sasa kushindwa kwetu kuchukuliana, mpaka utakuta watu wameokoka alafu wananuniana. Eti watu mwasali pamoja alafu mmenuniana. Ni watu ambao kwa kweli mtumishi amesema hapa kuzimu inakaa ndani yao. Ndio maana yake. Kwa sababu hapa amesema nini? Anasema tena, Paulo anasema ninawasihi. Baada ya kuwafundisha kote huko alikosema, anasema sasa mimi ninawasihi, mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Wito gani? Wito wa wokovu wenu. Katika yapi? Hayo nimetoka kuwaambia ya kwamba ule upendo ambao ulioachiliwa kwenu nyinyi na nyinyi na Kristo Yesu akaachilia moyo wake kwenu, ili muweze kuwa na amani kati ya ndugu na ndugu, muishi sawasawa katika upendo, ili muweze kuwa kitu kimoja na muishi hivyo, mtendee kazi huo wito ambao mlioitiwa, kwa sababu huo ndio wito wa wokovu wenu. Anasema kwa unyenyekevu wote na kwa upole. Wewe wafikiri shida inatokea kwa sababu gani? Kuna watu wawili, ama kuna kundi A na kundi B, kuna waliokataa kuwa wanyenyekevu, ama kuna mtu na mtu, kuna mmoja amekataa kuwa mnyenyekevu. Hivi kuna taabu gani mimi kama wewe umenikosea alafu wewe unapandisha mabega, na mimi najua kabisa kwamba naijua kanuni ya Mungu katika hii, najua kabisa kuzimu iko ndani ya huyu mtu. Kuna taabu gani mimi niliyekosoa nikaenda nikamwambia ndugu yangu, pamoja na kwamba umenikosea nimekusamehe, na wewe naomba unikosee kama kuna mahali nimekukosea, hata Sema hivyo ama ukanifanyia hivyo ama ukaudhika katika hili, naomba unisamehe. Kwani kuna mtu nitapungua mimi? Sitapungua, ila nitaongezeka. Nitaongezeka katika Kristo. Ndio hicho anachowaambia Paulo hapa kwamba kwa unyenyekevu, unyenyekevu unampa mtu kushuka kwenye kiwango ambacho hakustahili kuwa hapo. Hiyo ndio lugha ya unyenyekevu. Maana unyenyekevu ni kitu gani? Kwamba mimi ni fulani na nafasi yangu ni fulani, lakini nimekubali kukaa kwenye nafasi sio yangu. Huo ndio unyenyekevu. Sasa inaweza kuwa nafasi kama ni ya utumishi au utendaji, lakini inakuwa nafasi pia ya kutendewa. Nina mtu amenitendea vibaya. Je, nikae ninune? Je, nikae na maumivu? Je, nikae nikiumia? Hapana, kwa sababu yeye hajaja kuniomba msamaha. Sasa mimi yeye amenikosea, mimi nimeumia, mimi nina uchungu, yeye anaenda kuzimu na mimi naenda kuzimu. Kwa nini siiponye nafsi yangu alafu niiponye na ya kwake? Sasa ndio hicho anachokisema. Nikamfuata tu nimwambie kwamba nimekusamehe. Oh, sijui na nini na nini, naomba basi nisamehe. Niliwaambiaga nikasema sijui ni darasani, nikasema mimi nalazimishaga watu wanisamehe. Huwa nawalazimishaga nikiona kama haelewi lugha. Kanikosea yeye alafu haelewi kama amenikosea, ninamlazimisha. Simlazimishi kwamba kuna mshika mashati kumwambia lazima unisamehe. Namtengenezea mazingira nikijua kabisa hapa mi siwezi kupona nikitoka hapa, kwa sababu yale maumivu yamekuwa kwangu ni makali. Kwa hiyo nayatengenezea mazingira kumfanya yeye lazima aachilie kile kitu kutoka kwenye moyo wake. Atakapokuwa na amani na mimi, ndipo nitaipata amani ya Kristo tena ndani yangu. Kwa hiyo ninamlazimisha kwa kuyatengeneza mazingira. Niliwapaga ushuhuda, sio darasani ama ni hapa, nikawaambia kuna fundi alikuja kunifanyia kazi. Aliondoka hapo nyumbani na hasira mpaka nikasema makosa yalikuwa ni ya kwake, hayakuwa ya kwangu. Lakini aliondoka na hasira kwa sababu hakutaka kufanya ile kazi nyingine iliyobakia, kwa sababu alikosana na fundi mwenzie, na kumbe sijui ndio yule ndio alikuwa afanyie, kulikuwa na ugomvi wao na fundi mwingine. Kwa hiyo alipokuja siku hiyo tu alikuja akisema naenda kumaliza, akamaliza kitu kile ambacho alikuwa afanye yeye, lakini sio yule mwingine. Sasa mimi nikasema wewe ndio nilipatana na wewe, wewe ndio ulimleta yule. Sasa mimi usiniambie kwamba nimekuongezea kazi. Nilivyoondoka nikasema kwa nini mnapenda kuumiza watu? Maana sasa nilianza kuona kwamba hili ni bomu hili sasa. Kwa nini mnapenda kuumiza watu? Wewe tumekaa chini, tumepatana, tumekuja. Alikuwa na pikipiki, aliondoa pikipiki hiyo, ni vile tu alisimamia pale kwenye geti ilikuwa imefungwa. La sivyo, yani nikiwa pale nilimwacha nikaingia ndani. Nikiwa ndani nikaanza kuona tu kwamba nimeanza kujisikia vibaya. Na hapo hapo ana pesa anamdai. Lakini kuna pesa kidogo ambayo ilikuwa imebaki. Sasa nikawa kibinadamu nikasema simpi hiyo hela iliyobaki mpaka amalize hii kazi. Na ni haki yangu. Lakini sasa nikiangalia yale mazingira hayaniruhusu mimi kufanya hivyo, kwa sababu tayari sasa kuna mazingira mabaya ya ugomvi ambayo lazima amani ipatikane. Ndio kama tunazungumza kwamba sikupi pesa yako, tuzungumze katika maridhio ya mazungumzo. Sio kwamba kwa sababu tu hivi basi nasema tu kwamba basi kwa sababu akumaliza mimi simpi hela yake. Yeye atakapokuwa anaumia kule, mwache yeye akiwa ameipoteza haki yake kule, lakini maumivu usimfanye ndugu yako akapata huzuni. Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikampigia simu, kaka kama vile amekasirika, apokee, nikasema hasira yake ikipungua atapokea. Jioni nikampigia, ndio anasema kwamba unalazimisha, mimi nilimlazimisha. Jioni nilipompigia nikasema nashukuru umepokea simu. Sasa naomba tuzungumze. Unakumbuka ulivyokuja tulizungumza nini na nini? Unakumbuka tulitoka mimi na wewe tukaonyeshana nini na nini? Unakumbuka ukasema hapa patakiwa kununuliwa hiki na hiki? Unakumbuka nikatoa pesa, tena nilituma pesa, mimi nilikuwa niko maili moja, nikatuma hiyo pesa ikanunuliwa ikaletwa. Na ndio kazi ambayo umeacha kufanya, umeondoka kwa hasira na unasema na kuongezea kazi. Sasa mimi nilikuwa nimelala naota ndio nikaenda kununua hivyo vitu, ama ni wewe ndio ulisema unavihitaji hata ndio ukaondoka hivyo? Lakini anyway, nilitaka nikujulishe ya kwamba wewe ndio uliyeshindwa kumaliza kazi yako. Lakini pamoja na yote, yawezekana mimi nilikukosea, naomba unisamehe. Ila mimi nimekusamehe katika haya na nimetafuta fundi mwingine. Nilitafuta fundi mchana huo huo. Sasa ndio uone kwamba moyo wangu ulikuwa umeenda vibaya namna gani. Katafuta fundi mchana huo huo, nikasema nitalipa hela aje akamalizie hiyo kazi. Kaja nikalipa hela, kaja wakamaliza hiyo kazi. Nikamwambia aka hivi tunazungumza, nimeshapata fundi, ameshamaliza ile kazi na nimemlipa hela. Na wewe kazi uliyofanya ilibaki 20,000. Hii 20,000 nimeshamkabidhi askari. Pamoja na kwamba hujamaliza hiyo kazi, lakini kwa sababu uliondoka kwa hasira, ni kwa sababu uliona una haki. Sasa mimi nakupa haki yako ya hiyo hela. Njoo uichukue hela, nishaacha kwa askari. Mimi nisamee na mimi nimekusamee. Mimi nataka kwenda mbinguni sasa. Hata mimi nataka kwenda mbinguni. Ndio alivyonijibu. Hata mimi pia nataka kwenda mbinguni.
Nikasema kumbe somo hata halijaingia ndani ya huyu mtu. Hajaelewa ni nini nafanya. Hata mimi nataka kwenda mbinguni. Nikasema sawa. Basi naomba nikuulize swali. Nikikuita uje ukafanya tena kazi utakuja? Ndio namlazimisha sasa, si hajaelewa somo. Utakuja? Akasema nitakuja. Nikasema basi ubarikiwe. Mungu akubariki sana, asante. Nikahakikisha kazi ya karibu nikamuita yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kazi ndio kwa nayo karibu nikamuita yeye. Na akaja vizuri. Na akafanya. Sasa tokea wakati huu mpaka sasa hivi, kazi yoyote nilionayo, hata kama nimeacha tu maagizo mimi siku, na ikatakiwa pesa kwenda kununua vitu, anatoa pesa yake mfukoni. Yaani ameshuka kiasi ambacho na heshima, sio kama alivyokuwa anawasiliana na mimi kule mwanzo. Kwa sababu tayari nimeyatengeneza yale mazingira. Kwa hiyo sasa hiyo ni amani sasa hivi. Kwa hiyo yeye ameshatoka kule mahali alikuwa, amerudi chini kwenye unyenyekevu, na mimi pia mahali nilikuwa na haki yangu nimerudi. Sasa sisi ni ndugu, tunatembea. Kwa hiyo nikipiga tu simu naomba uje, atakuja. Kama kuna kitu cha kufanyika, pesa inatakiwa kwenda kununua kitu, wala anitafute aniulizi kama sipo. Anaenda ananunua, anakuja anafunga, ananipigia simu, ananitumia message, mama nishamaliza ile kazi. Wala haulizi pesa. Na wakati aliondoa pikipiki kwa sababu alikuwa anataka pesa. Haulizi pesa. Mimi ndio nitamwambia tu njoo uje ukachukue, ama nitamtumia, ama atakuja kesho yake. Anaweza kakata siku mbili siku tatu hajauliza pesa. Lakini ni kile nilichokilazimisha. Unaona ile amani niliyotengeneza mwanzo. Lakini kule mwanzo kama ningemuita tena angekuwa na ile picha ya mwanzo. Angenikalia vile vile kooni kwa sababu picha aliyokuwa nayo ilikuwa ni tofauti. Sasa ni nini nilikuwa najaribu kukielezea hapa? Kwamba inapofika mahali watu wawili wakatazamana kwa sura hiyo, ina maana hata yani hapa ni huyu anamwona mwenzake jambazi na huyu anamwona mwenzake jambazi. Sasa hata kama kutakuwa na kitu chochote cha kuweza kukifanyia kazi ama kuzungumza ama kukaa pamoja, watu hao hawawezi kukaa pamoja kwa kuaminiana. Tayari huyu amwamini huyu na huyu amwamini huyu. Ama inawezekana huyu anamwamini huyu lakini huyu amwamini huyu. Sasa mkishakaa kama familia ya Mungu ama mkishakaa kama ndugu na ndugu katika hali ya namna hiyo, Mungu hayuko hapo. Kwa sababu upendo wake hauwezi kufanya kazi katikati ya watu wa namna hiyo. Lazima ule upendo wake uwe umedhihirika na kufunuliwa kwa watu wote wawili. Kwa maana hiyo ndio maana akasema katika Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 14, tafuteni kwa bidii. Ndio hiyo nasema mimi nawalazimisha watu kusamehe. Hiyo ndio kuitafuta kwa bidii, kuwa na amani na watu wote. Hapo ndio sasa uje kwenye utakatifu. Maanake ni kitu gani? Ili mimi niweze kufikia kwenye ile nafasi yangu, nafasi yangu ya kukaa kama mwana kwenye utakatifu wa Mungu, lazima amani iwepo katikati yangu mimi na watu ama na watu wengine. Wachana na wale ambao kwa hila zao wenyewe wanakasirika na wewe ama wanafanya nini na wewe hujui kama wanakasirikia ama nini. Lakini tunazungumzia yule ambaye tayari kumeshakuwepo na mawasiliano ya namna moja ama nyingine, mkwaruzano, mawasiliano yakasababisha mikwaruzo, mawasiliano yakasababisha mimi yule, mimi naomba tu nipange na mtu mwingine. Eti hao ni watu wako kanisani, ni watenda kazi. Alafu kisha wameshafika mahali wamepishana kiasi ambacho mtu mtumishi hana habari, mchungaji wao labda anapanga, haya sasa wewe tuna hiki na hiki na hiki cha kufanya. Kwa hiyo kwenye idara hii atakuwepo Ana, atakuwepo Ruthi, atakuwepo Daniel. Ruthi anasema mimi naomba mtumishi nibadilishe, kwa sababu Ana mimi huwa anafanya hivi, anafanya hivi. Yaani wewe unasubiri mpaka unakwenda kupangwa kazi ndio unaanza kueleza kwamba hauko vizuri na Ana. Kaitafute kwa bidii kuwa na amani na mtu huyo wewe kivyako. Usitafute mpaka anakuja kuunganika mtu wa tatu ndio mtumishi anaanza kuuliza kwani mna shida gani? Tayari mmeshafeli hapo. Na kama ungekuwa umekufa jana umeenda. Na mtu anaelewa anasema nini? Sasa tunapozungumza upendo wa Mungu ni kitu chengine. Sio huu upendo tunaokaa nao huku kanisani. Huu ni unafiki mtupu na hakuna upendo wa Mungu unaokaa ndani. Sababu utakuta watu hao hao wana matatizo yao, alafu tena wanajifanya wakiwa mbele za watu wengine eti wanajifanya wako sawa. Tena upendo haupo na unafiki juu na hila. Yaani ni dhambi tu inaongezeka juu ya dhambi nyingine, inaongezeka juu ya dhambi nyingine. Lakini mimi natakiwa ni ndani ya moyo wangu. Kristo amenipa moyo wake. Moyo wa Kristo unapokaa ndani yangu, nitaiona amani yake ndani yangu kwa kila mtu. Na nikiona amani haipo kwa mtu fulani, lazima ni jukumu langu kutafuta kuna shida gani hapa. Kwa nini kwa mtu huyu naona kuna kama kuna sasa hiyo hatujazungumza, hatujagombana, Hatujakosana. Lakini kwa nini kuna kama vile kuna ukuta? Kuna shida gani? Kwa hiyo mimi sasa natafuta sasa. Ndio hiyo naomba kwamba tafuta kwa bidii. Kwa hiyo natafuta kama nitaenda kwenye maombi, kama nitajaribu kuwa karibu yake, nione kuna kitu gani na nini ili niweze kutengeneza chochote kile nitafanya. Lakini hiyo ndio ile hatua ya bidii inayotakiwa kuwa nayo. Sio useme tu kwamba mbona anisalimii, kwa hiyo kama anisalimii basi na mimi, kama anisalimii basi na mimi hii. Ina maana ni shida kote kuwili, kuna nini? Kuna shida. Sasa neema Mungu iweze kutosha. Hapa sisi Paulo anasema kwamba nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana kwa upendo. Kukosa upole, kukosa uvumilivu, watu wa Mungu ama wana wa Mungu tumeshindwa kuchukuliana. Na tunaposhindwa kuchukuliana, kwa maana yake tumeshindwa kuvumiliana. Tunaposhindwa kuchukuliana, upendo wa Mungu haupo hapo. Sasa usiende kufunga na kuomba kwenda kuutafuta. Jitafute tu wewe na wenzako. Jitafute wewe na hivi na vile. Kabla hujaenda kuomba, uone kwamba kuna nini ambacho kuna, yani moyo wako ukoje? Uko free ama kuna shida gani? Kama kuna shida mahali, basi na neema Mungu kutosha katika kutengeneza haya. Maana ukifa na hali hiyo, jehanamu inakusubiri kama hautakuwa na nafasi ya kutengeneza ama kutambua. Lakini kwa sababu Mungu ametuletea hili leo kuweza kutambua, basi neema yake na itutoshe. Mstari wa 3 anasema, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungu cha amani. Hatuwezi kukaa katika ule umoja wa Roho wake Kristo, Roho Mtakatifu, kama hatutakuwa tumefungwa katika kifungo cha upendo. Ule umoja utakuwa haupo. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo ndani ya makanisa. Na kama huku ndani ya kanisa, huku kwenye kanisa hii hapa, kama kuna mtu ana neno na mwenzio, jamani leo muitumie hiyo nafasi. Kama mnapatana mpatane, kama mnatengeneza mtengeneze, kama unatengeneza kwa Mungu tengeneze, kama wewe ulikuwa unamshikilia ndugu yako basi kamwachilie leo, ili uwe Mungu amekunusuru mpaka leo, basi fanya hima uweze kuhakikisha kwamba unakaa vizuri na Bwana, ili ujitahidi sasa kuhifadhi, kujitahidi kuhifadhi ule umoja. Sasa unahifadhiwa na ule uvumilivu ambao unaweza ukamvumilia mtu, unahifadhiwa na ule upole ambao utakuwa nao. Hata kama mimi naona kwamba huyu amekuja juu, kwani nikinyamaza nikawa mpole kuna shida gani? Hakuna shida. Lakini natafuta nini? Kuhifadhi umoja wetu. Nikakubali mimi nikashuka, nikasema okay sawa. Basi Mungu akubariki, nitafanya kama ulivyosema. Nahifadhi nini? Umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahifadhi umoja. Lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu kila mmoja anataka yeye, kila mmoja anataka yeye, kila mmoja anataka yeye. Hiyo hapo kuna shida kati ya wewe na yeye, ama kati ya mimi na wewe, ama hivyo. Unakuta mtu mwingine wewe unasema, yeye naye anasema. Yaani kwenye mabishano. Hayo sasa ni mabishano. Ubishi nini? Ubishi hautokani na Mungu. Lakini ni kwamba mtu haelewi. Sasa hiyo ubishi ama mabishano ya namna hiyo, manake mtu huyu ndani yake hawezi kujizuia. Ameshindwa kujizuia. Na kama ndani kumekosekana kujizuia, ni mtu ambaye hana uvumilivu. Na kama hana uvumilivu, ameshindwa kuwa mpole. Kama ameshindwa kuwa mpole, hawezi kunyenyekea, ndio maana ameshindwa hata kunyamaza. Sijui kuna mtu anaelewa anasema nini. Ameshindwa hata kunyamaza. Sasa kama mtu ameshindwa hayo, hawezi kuhifadhi upendo wa Kristo ndani yake. Hawezi. Mimi nikiwa ni mtu wa namna hiyo, siwezi kuhifadhi upendo wa Kristo ndani yangu. Kwa hiyo mtu yoyote, Biblia hata kwenye Mithali anasema, anayejibu, yani asiyesikiliza, anayejibu bila kusikiliza ni mpumbavu. Lakini ndio hiyo anasema kwamba ni kubishana, kwa sababu ujinga, upumbavu umekaa ndani ya huyo mtu ama ndani yangu mimi. Lakini mimi natakiwa nitengeneze mazingira ya kufanya jitihada ya kuhifadhi. Sasa jitihada sasa ndio hiyo tumefundishwa asubuhi. Unakaaje wewe? Ile nasemaga mimi, unakaa chonjo ukichunga saiti yako. Kwamba huyu mtu amekuja, unaangalia alivyokuja na anavyozungumza, amebeba sura gani. Hata kama amekuja na temperature iliyoko pale juu, nitahakikisha nashusha ile. Nitatafuta mahali nitoboe. Nikishatoboa mpaka by the time tunamaliza kuzungumza kibofu kiko kitupu. Bwana Yesu asifiwe.
Kibofu kiko kitupu. Si alikuja amevimba hivi. Kuna watu wengine akija unamwona na Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote sasa unahifadhi. Unajaribu kuhifadhi ule umoja. Na unaweza ukakuta mtu yuko vile lakini hajitambui, hajui. Sasa wewe utatumia namna yoyote ile mpaka hakikisha vilivyojaa kule ndani vimeondoka vyote. Na vikishaondoka umempata ndugu yako. Amen. Kwa hiyo utajikuta kwamba mkitoka hapo, na baadaye atakuja sema nashukuru ulinisaidia. Sasa yeye kibofu kimevimba na wewe.